Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, kama kawaida, kabla hatujaanza darasa, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wamezoatana Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Qala rabbi as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi wa illa tasrif anni kaydahunna asbu ilayhinna wa akum minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaydahun innahu huwa as-sami'ul alim. Thumma bada lahum min ba'di ma ra'ul ayat la yasjununnahu hatta hin. Wa dakhala ma'ahu as-sijna fatayani. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akharu inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kuluhu at-tayru minni nabbi'na bita'wilihi inna naraka minal muhsinin. Qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bita'wilihi qabla an ya'tiyakuma dhalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah wa hum bil akhirati hum kafirun. Wattaba'tu millata aba'iya Ibrahima wa Ishaqa wa Ya'qub ma kana lana an nushrika billahi min shay' dhalika min fadlillahi alayna wa 'ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Sadaqallahu al-azim. Baada ya Zulekha kupanga piko na njama za kutaka kuthibitisha kwamba alichokifanya ni makosa, lakini hastahiki kulaumiwa. Saa ingine mtu hukubali kuwa alolifanya ni kosa, lakini mwalikuwa mwataka nifanye nini kama sikufanya hilo? Manake lugha yake kwambia, hebu we niambie, wewe kama wewe ungefanya nini? Hata kama ni wewe ungefanya pengine zaidi ya nilolifanya mimi. Na kuna mwingine, nimekosea na Mungu anisamehe. Mimi nimekosea, lakini wewe hustahiki kunilaumu kuwa mimi nimekosea. Na dalili ya kuwa hustahiki kunilaumu, angalia, lao wewe ungekuwa mahala pangu ungefanya nini? Suala, je, yatakiwa tuwe na msimamo kama huu wa Mraatul Aziz? La. Ukifanya kosa wakati umekubali ni kosa, omba msamaha kwa uliyomkosea, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huna haja kutaka kumwambia mwenzako, we pia kama ulikuwa sehemu yangu ungefanya kosa zaidi yangu. Baada ya tukio hili la Zulekha kuwaita wanawake wa Masri, na wanawake walikuwa walotaguliwa ni wale kwa lugha ya kikwetu twaita mabwenyenye.
Alwataniyatu, wanati wenye mji wakakusanywa, si nyinyi mwalaumu mtu humtaka mfanyikazi wake hanjooni. Ukazidi mtihani kwa Yusuf, Nabii Allah Yusuf. Ikawa sasa kila mmoja katika wale walioitwa amuita Yusuf kivyake, amwambia bwana we achana naye Zulekha, njoo kwangu utapata mazuri zaidi. Wengine, yule ni mzee bwana, ndo bado mimi kijana, mimi ndo nastahiki kuwa na wewe. Ikawa kila mmoja Zulekha amemtafutia msiba mkubwa alokuwa nao aliopata kwa Zulekha, ikawa sasa tatizo limekuwa kubwa zaidi. Na hii yatupa picha kwamba saa ingine wewe weza kufanya jambo, lile jambo likakukosti kubwa zaidi. Sasa ikawa lau Nabii Allah Yusuf si nabii, Zulekha angekuwa amemkosa kabisa. Ndipo saa ingine ukaona wale watu ambao hawamchi Mungu, wale wake zao huwa wana wivu wa kirongo. Manake kule endapo hupambana na wanawake kila aina. Na tatizo la mama zetu na maukhti zetu na mabinti zetu hawana mikiasi maalumu ya kutagua. Ndio kaona sisi tuliambiwa sisi tuwatagulie. Mwanamke za kumpenda mtu ukimbia mbio tu. Nini ukakwambia mume wewe fionsi wako, mchumba wako nani? Humjui yule bingwa marathon? Ana sifa gani? Ah, hodari kukimbia. Bas, hodari kukimbia, khalas. Ni sababu kubwa ya kumpenda. Bali we angalia siku hizi imekuwa wanawake, mwanamume atakata kiuno. Zamani ukisikia mtu, sikumbuki mimi kusikia kwamba kulikuwa kuna mwanamume akata kiuno, na mwanamume akikata kiuno uambiwa huyu hana chake, gearbox imeshavunjwa. Lakini yo wengi sisi wamevundwa kweli au wamejivunda wao wenyewe. Kitu cha kwanza mwanamume akisikia mshindo atakachokukitezesha kiuno, na ilikuwa kuteza kiuno ni sifa mbaya kwa mwanamume. Subhanallah. Ukisat ahwaluna sara alwajhu fi haddi alqafa. Uso umekuwa kishogoni siku hizi. Yani ilikuwa ni aibu umuone mwanamume, we tabia gani hiyo? Lakini yeo mwanamume hodari ni ule yao akakata kiuno mbele za wanaume tena, na wanaume wakakaa wakamwangalia. Sasa sijui wasokuwa na haya ni hawa mtazamao ni ule afanyao matendo yale. Itarudi tena kwenye kile kiswa cha punda, kosa ni la punda kutotaka kushuka au kosa ni la na yule alomtukua punda akampandisha. Wajua ni ila kwetu sisi wanaume, ilikuwa tukimuona mwanamume fanya yale, mwambia la, haya sio matezo yetu ya nini ya kiume, wewe watuaibisha sasa. Lakini la, sisi tumekuwa twawaangalia, sisi twawasapoti, sisi twawashangilia. Wanaume humshangilia mwanamume katika kukuteza matezo ya kukosa heshima na kukosa adabu na kukosa murua. Na ajabu na mwanamke naye akampenda mwanamume ukata kiuno. Tena pengine ukasema mimi sijui, lakini mume wangu hodari ukata kiuno. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa saa ingine wewe weza wapenda sana kumuhami yule mumeo, lakini ukamtukua ukampeleka chembele cha Waswahili, ukakimbia kufiwapo ukaenda kuliwapo nyama. Zulekha memtukua Yusuf kuwaonesha tu, mimi sikumtukua mumpende, mimi nimewaletea ili musinilaumu. Wote wamekuwa wampenda. Na wewe angalia mume wako wampeleka sehemu gani, wamruhusu kwenda sehemu gani. Na mara nyingi utaona vita huja wakati gani?
Siku moja Juha aliingia msikitini kuswali, akaibiwa viatu. Alipotoka viatu vyake hakuna. Watu miskini, pole bwana. Akasema alhamdulillah, zimenunuliwa kwa bei ile ile mimi ambayo nilinunua. Yeye alinunua kwa bei gani? Umejua bei alionunulia yeye? Manake yeye aliziiba pia. Sasa akasema alhamdulillah, vimenunuliwa viatu vyangu kwa bei ile ile mimi ambayo. Wakati wewe unapompata mwanamume barabarani, yani mwanamke anapompata mume barabarani, siku zote hofu yake atapatikana kama namna nilivyompata mimi. Hii ndio hali iliyo ya wanawake. Na wakati wewe unapomtafuta mwanamke barabarani, na yeye huyu kama alivyonitafuta mimi atanitafuta mwingine. Sasa tumejuaje sisi kwamba wale wanawake wengine walimtaka Yusuf? Zulekha tumesoma kwamba alimwambia Nabii Allah Yusuf haita lak. Tumesoma warawadathu allati huwa fi baitiha. Tumesoma. Je, kunao maelezo ya kueleza kwamba na hawa wengine walimtaka Yusuf? Sikiliza. Yusuf hapa akaona mimi kuokoka na matatizo haya hapana sehemu nyingine. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya, ewe Mola wangu, ewe mlezi. Na hapa Nabii Allah Yusuf angeweza kusema ya ilahi, lakini ametumia kilma rabbi, kwamba wewe ndo unayenilea mimi, umenilea na nimeona malezi yako. Nilitaka kuuawa wakashindwa kuniua, wakasema la taktulu Yusufa. Wakaja wakaniuza ili nidhalilike, nikapelekwa kwenye nyumba, nikawa badala ya kutumwa mimi natumisha watu. Lakini wewe waendelea kunilea. Hii mitihani ya wanawake sasa mizito kwangu mimi. Kwa hiyo asijnu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, jela ni bora kuliko haya wanayoniita hawa wanawake. Hangesema Yusuf mimma yad'unani, mwanamke alomtaka nani? Mraatul Azizi peke yake. Lakini mbona hapa kuliko wanayoniita, kuliko wanaonitaka, kuliko wanaonitongozea, ni maana kwamba sasa si mmoja tena, sasa wamekuwa ni wangapi? Ni wengi. Wa illa tasrif anni kaidahunna, na usiponiondeshea vitimbi vyao. Umeona amekuwa si mmoja sasa, ni wingi sasa wanaomchimba. Lakini tubaki kuelewa hapa mpaka sasa twaelezea vitimbi vya wanawake ni vitimbi aina gani? Si kucheat. Ni kukifikia kile anachokitaka kwa njia yoyote, hata kama ni ya haramu. Vitimbi vya mwanamke vilotajwa katika Qur'ani ni vitimbi vya kuwa mwanamke wakati anapomtaka mwanamume by any means necessary, hataki kujua yeye, atatumia kila ndia, kila njama, kila mbinu mpaka afikie. Na ndio ni nadira ukaona mtu mzima, tukinena mtu mzima yani miaka 70 kwenda mbele, apendana, sio ameoa, apendana na mtoto mdogo. Lakini waweza kuona mwanamke miaka 70 ampenda barobaro wa miaka 16 au 20, hajali. Na silaha kubwa anayoiweka mbele ya macho yake akisema, we mama mzima huoni haya? Mimi mama mzima, lakini yule ana mamake, siye mimi mamangu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu amemuumba mwanamke katika mapenzi, hana subra, hana kujimiliki. Na ndio kitu chatakiwa tuwe makini sana wakati unapojua binti yako, unapojua ukhti yako, kad shaghafaha hubba, nyonda zimemuingia, mahaba yamemjaa, mapenzi yamemghilibu, fanya bidii umfikishie Malengo yake kwa njia yatakiwao kihalali. Tatizo ni kusema kama mume ni huyu hutooleka, na bila ya kumuelezea sababu ya kutooleka ni ipi. Mwambie la, mimi simkatai yeye, matendo yake hayaridhishi kwa Mungu na hayaridhishi kwa jamii. Haimaanishi mekuetea mume muhuni, mume hana dini, mume hana akhlaqi, mume hana murua, wewe ujikubalie tu, ustadhi alituambia tusiwakataze. La, mbele umeambiwa na alotuumba kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam tuwaozeshe wenye dini. Asokuwa na dini usimpe mtoto wako. Wa illa tasrif anni, wewe tu ndo unayeweza kuniondoshea mimi vitimbi vyao. Kaidahunna asbu, na mimi nitapata sabwa, nitamili, nitapondoka, nitapenda. Manake mimi ni mwanamume, nimeumbwa, ninayo matamaniwa, natamani, nahisi, napata feelings, lakini ndiye wanaotaka wao, sio ulioweka wewe. Kwa hiyo peke yake mahala paweza kunihifadhi mimi na vitimbi hivi nsije nikafikia ni mahala panapoitwa asijnu, jela, prison. Asbu ilaihinna wa akum minal jahilin, na nitakuwa ni katika wale wajinga, aljahilina. Ujinga ni nini? Ujinga ni kutokuwa na elimu ya jambo kiuhakika wake, hakika ya kile kitu, kutokijua hakika yake, hiyo yaitwa ni ujinga. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituelezea katika Suratul An'am akatuambia, walakinna aktharuhum yajhalun, ni watu wengi ni wajinga. Ye huona uko sawa, ye huona afanyao halina tatizo, ye huona bwana duniani basi wewe hata kutuweka duniani kama jela bwana, twafaa tustarehe, twafaa tupumbae, twafaa kula raha, twafaa kurusha roho. Mwenyezi Mungu ametuambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hakukwambia wala tansa nasibaka min al-akhirah. Usisahau tu fungu. Ni kama mtu akikwambia usisahau, sicho cha priority. Priority ni kile alokuambia mwanzo, bwana beba hichi na kitu fulani usisahau, beba nyundo na pliers. Sasa muhimu ni nyundo ni pliers? Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Kikwambia bwana beba nyundo huko Azizi, nyundo beba na pliers usisahau. Muhimu ni nini hapo? Nyundo. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia chochote ukifanyacho, iwe malengo yako ni ad-dar al-akhirah, ni akhira, lakini usisahau sehemu ndogo katika dunia nayo pia usisahau kulala, kula katika dunia. Lakini sisi tumekwenda kinyume. Chochote kifanyacho mwanzo angalia duniani utapata nini, na mwisho kumbuka na akhira. Tumefanya akhira ni chumvi, dunia ni chakula, na ilikuwa kinyume. Dunia iwe ndio chumvi, akhira ndiyo iwe. Na hakuna chakula chochote ambacho kwamba chahitaji chumvi iwe nyingi kushinda chakula, hakuna. Iko kitalika chakula hicho? Hakiliki. Hata kikawa nusu kwa nusu hakiliki. Hata ule nsia muno hawi chumvi ni nyingi kushinda yeye mwenyewe. Ule ng'onda ule, ng'onda samaki amekufa zamani akakaushwa. Rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani. Nabii Allah Yusuf alipoona ishara na kule naangalia kaida kawaida, kiwa huyabalighi huwezi kujua ishara za kutongozana, huwezi. Lakini ukibalighi automatical, hakuna enda college kufundishwa kwamba ishara hii ya kutaka, ishara hii ya kutongoza. Tatongoza kwa njia yoyote.
Kuna mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia ni kimaumbile ni fitrat Allah, ni maumbile Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa wanadamu. Kuna aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba yeye ndio alotutoa sisi katika matumbo ya mama zetu, la taalamuna, hatujui kitu chochote. Binadamu amezaliwa hajui kitu chochote, ila kitu kimoja akijua, kunyonya titi la mama. Hakuna mtoto hufundishwa namna ya kunyonya titi la mama. Siku ile ile tu akizaa akiwekwa. Na katika maajabu hakuna awezaye kupumua, kutoa pumzi na huku yuona maji, huwezi, guarantee. Mitampa alfu sasa yao, mtu atukwe mai awe hunwa na huku toa pumzi, haiwezekani. Ila mtoto mdogo hunwa maziwa ya mama na huku na pumzi akatoa kamili. Subhanallah. Akiata kunyonya hawezi tena. Hata we nyonya la mke wako huwezi kutoa pumzi. Subhanallah. Yani kunyonya nikimaanisha kunyonya, kunyonya na huku wafanya nini? Wameza. Kama kunyonya hivi tu, kunyonya na huku wameza, yule mtoto yuanyonya maziwa, kunywa kwa lugha fupi tuseme kunywa. Huwezi kunwa maziwa au kunwa mai na huku atoa pumzi. Ila mtoto mdogo hunwa maziwa kupitia titi la mama na huku pumzi akatoa. Subhanallah. Na hajafundishwa kunyonya, wala hakuna skuli ya kufundishwa kwamba wewe huyu kijana bubu mweke hivyo. We mwandikize tu, yeye mwenyewe atajua namna kuliswarifu. Sasa na kadhalika, ukishabalighi kuna maalumati yanakujia kwa kadri ya uhodari na ujinga ulionao. Ima ikiwa ni mjinga yatakujia maalumati ya kijinga namna ya kutokoza, au ikiwa ni mwerevu yatakujia maalumati, yani alama za uhodari wa kutongoza. Sasa Nabii Allah Yusuf aliona signs zile za kuonesha kwamba hawa wanawake kila mmoja sasa amekuwa anitaka, mwenye kumfumbia ito, mwenye kumlegezea mato, mwenye kumpekea mato upande hunu na upande hunu, mwenye kumpekea midomo. Tena wayua wewe wanawake wana ishara nyingi za kukuonesha, na Mwenyezi Mungu amewajalia. Sisi hatuna ishara hizo. Huwezi kumwona mwanamume atamlegezea legezea midomo mwanamke wala mlegezea legezea mato, haendi. Mwanamke atakutoa thamani. Ketu peke mato upande hunu upande hunu upande huu, mara weteremsha tini, atakutoa thamani. Na dume lile lile dume kweli. Subhanallah. Na baadaye akaona wengi wametaka kumvutia na kumshika na kumtaka ili ayafanye makosa yale yale aliyoyakataa kwa Zulekha. Sasa hapa akaona mimi sina cha kuniokoa ila rabbi sijnu. Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya, sijni jela ni bora kwangu mimi, mimma yad'unani ilayhi, kuliko hayo wanaoniitia, au kuliko kumkubalia huyu Zulekha kwa ayatakayo. Si Zulekha alisema kwamba asipofanya, Zulekha alisema nini huku nyuma? Wala illam yafal ma amuruhu, na asipofanya. Yusuf akasikia kwamba mawili, ima fanya uishi kwa salama au utakwenda jela. Yusuf akamwambia kama kwenda jela sawa, basi mimi naona ya Rabbi, asijinu ahabu ilayya mimma yad'unani ilayhi, ni bora kuliko wanaonitaka hawa au kunitaka Zulekha kwa yale ayatakayo. Wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna, usiponiondoshea, usiponiepushia hivi vitimbi vyao, na mimi nitashikwa, nitamili kwa upo, Kwa wayatakayo. Wa akun minal jahilin, nikawa ni katika watu ambao kwamba ni wajinga. Kwa nini asiseme niwe ni katika wenye kukuasi, aseme ni katika wajinga? Maanake yoyote anayefanya maasi ajijue yeye ni mjinga, hata akiwa ana shahada aina gani. Maanake lau ungekuwa wewe si mjinga hungemuasi. Na kwamba ujinga mbaya ni kufanya maasi. Na yule asosoma maadamu haasi Mwenyezi Mungu hafai kuitwa mjinga. Na yule alosoma maadamu yuwa muasi Mwenyezi Mungu huyo ni mjinga hata kaitwa profesa. Hapa aya yatuonesha kwamba ujinga mbaya ni kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na ujinga kama huu. Fastajaba lahu rabbuhu, ya salam, Mwenyezi Mungu akamuitikia. Mwenyezi Mungu akamuitikia ombi lake. Fasarafa anhu kaidahunna, akamuondoshea, kumuondoshea Nabii Allah Yusuf zile zitimbi zake. Kwa nini? Kwa sababu innahu, yeye Mwenyezi Mungu huwa samiul alim. Na wewe na mimi na mwingine yoyote, wakati wowote unapoona, unaporegesha tatizo kwa ambaye ni hodari wa kulitatua, naye ni nani? Allah. Jawabu huja namna hii siku zote. Angalia we kila aina aya zilipotegemezwa, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Mwenyezi Mungu asemaje? Fastajabna lahu wanajainahu min alghammi, peke yake. Wakadhalika nunjil, yoyote akipata matatizo, kabla ya kumshtakia yoyote, kabla ya kumtaka ushauri wowote, akamwambia, akamlilia Mwenyezi Mungu, radi huja sarii, haraka. Nabii Allah Musa alipokwenda Madian akawanywesha wale mbuzi wale wasichana, Mwenyezi Mungu aelezeaje? Fatawalla, na ile aya, fatawalla ila dhilli waqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Baada kuwanyweshea akaenda chini ya mti akakaa. Alipokaa chini ya mti hamjui mtu, haoni nyumba, takwenda kwa nani? Qala rabbi, alisema rabbi inni lima anzalta ilayya, mimi kwa ile hali ulionifikishia wewe, ulionifanya inikute ya ugeni, min khairin faqir, natarajia khairi tu hapa, sina ninayotarajia. Unapofikwa na tatizo, na hii ni dua yaambiwa ni nzuri kuisoma ukifika ugenini. Ukishuka ugenini, dua hii atakaoisome, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin fajaathu ihdahuma. Haikutukua muda, hapo hapo kuna kisichana kimekuja. Kunani? Waitwa nyumbani kwenda kupewa mshahara wako. Ya salam. Lakini we ukenda, na familia yangu, na brother yangu, na kakangu, mategemezi yako kwa nani? Sumbuka basi. Lakini ukiingia tu, rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin, ya Rabbi, mimi nataka muawana wako, mimi mategemezi yangu ni kwako, si fulani, sikuwa namjua seneta wala mbunge wala sijui fulani wala faltani wala alani, mimi namjua nani? Allah. Angalia, hakuna aya inayozungumzia watu kuwa wamemtegemea Mwenyezi Mungu ukasikia Wakasumbuka, wakateseka. Ziko aya kadha wa kadha. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokwenda Taif akapata matatizo, akamwambia Allahumma inni ashku ilayka dha'fa quwwati wa qillata, mpaka mwisho ile dua. Zawadi yake ndo Isra na Miraji. Kutoka pale tu safari ya Isra na Miraji. Ya salam. Ye yake ilikuwa makubwa zaidi kushinda mitume wote. Safari ya nzima. Subhan. Alipotegemeza hakwenda kumwambia Zaid wala Hamza wala Sayyidina Umar wala Sayyidina Bakar, umewaona jamaa walivyonifanya? Haa. Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas anta rabbuna wa anta rabbul mustad'afin ila man takiluna ila ba'idin yatajahamuna au ila aduwwin malaktahu amrana in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ya salam. Jua kwanza, ukipatikana na tatizo ni nani utakaye kumtegemea? Ni nani utakaye? Sio wewe umeketi kisha mpaka mwisho ndio mmemwatia Mungu. Alana waqad asaita qabl, hukumwatia Mungu, umeshindwa. Ndoka. Wajua sisi hatumwatii Mungu, sisi hushindwa mbinu, ndio hapo mwisho wa kuisha. Haya Mungu hala jaribu na wewe, manake kama kumwambia Mungu hala jaribu na wewe. Hawa walijua tu mimi nitapeleka kilio mahala ndipo. Fastajaba lahu rabbuhu, akamjibu Mola wake. Fasarafa anhu kaidahunna, akamwondoshea zile zitimbi. Innahu huwa samiul alim. Haya, Yusuf ameomba, dua imetakabaliwa. Lakini huku kina Azizu Masr na kamati yake wafanya nini? Asema thumma bada lahum, kisha ikawadhihirikia wao, min ba'di ma ra'au al-ayati, baada ya kuona alama nyingi na dalili nyingi. Kila alama kama gani? Waliona kando ilivyopasuliwa, haiwezekani kuwa Yusuf atakumbaka mtu lakini kando imepasuliwa kwa nyuma. Mwanamume ubaka kwa maungoni, huyu mwanamume huyu atakumshika kwa maungoni. Wakaona hatukumpata hapa, hana kosa. Min baadi ma raul ayati, katika aya kijana mdogo hakuwekwa kwenye tukio, ameelezwa tu maana kumetokea amri kadhaa kadhaa. La, riwaya ni mbili. Riwaya moja kwamba alikwenda kumshauri mtu mzima, lakini yule mtu mzima hakuweko wakati lilipotokea. Kama mimi nikwambia bwana, mimi leo nikiingia nyumbani nimemkuta mke wangu kamri kadhaa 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 kadhaa, na wewe una hakika huyu hajui kilioendelea. Akakuuliza, mke wako umemkuta akilia au umemkuta? Sikumkuta akilia. Au hakukwambia, kwambia ikiwa ulimkuta yualia basi amri kadhaa, ikiwa umemkuta hali basi amri kadhaa. Ye hakukuuliza moja kwa moja akupa yani akupa situation. Ikiwa ulimkuta mke wako yualia basi mkosa ni shemeji yako. Ikiwa mkosa shemeji yako ndo alia, mkosa ni mke wako. Sasa wewe utaangalia, mimi nilimkuta nani? Mke wangu alia. Oh, kosa si la mke wangu. Hii ni riwaya ya kwanza kwamba yule mtu mzima alimwambia kaangalieni katika hao wawili, ikiwa mwanamume nguo yake imepasuliwa mbele, mume alikuwa anataka kumshika mke.
Ikiwa mwanamume nguo yake ilipasuliwa nyuma, mke ataka kumshika, ni mke humbaka mume. Hii ni riwaya ya kwanza. Wakakuta Yusufu kanzu yake imeraruliwa nyuma, ikawa hatuwezi kumsema Yusufu alikuwa amtaka huyu mwanamke. Riwaya nyingine yasema la, yule bwana alikishauri jamaa zake, kuna sistake yule Azizu Masri ana mtoto mdogo yuwanyonya, aliacha lile bubu, aliacha lile titi, akasema nenda nikaangalie kijana kidogo. Na hii ndio riwaya yenye nguvu, kwa sababu hata Mtume swalla sallam ameitaja kwamba watoto waliozungumza udogoni, wa kwanza ni ule wa Yusuf, wa pili ni Nabii Allah Isa, wa tatu ni sahibu Jureji. Mtume swalla sallam amewaelezea maswahaba. Sasa ikawa riwaya hii ya mtoto mdogo, min baadi ma raul ayati, baada kuona kwamba Yusufu si mchezo, wanawake wameshika machungwa, badala kukata chungwa ukata nini? Haya si masala ya madhihaka. Huyu bwana asiyekwe hapa, watu watapigana na mapanga. Sasa tumfanye nini? La yasjununnahu, tumtie jela miaka mingapi? Ilahin, mpaka tutakapokuona mji umetulia. Na hapa pia yatufundisha kwamba saa ingine moja katika sababu za kutuliza matatizo ni kukitukua kile ambacho kwamba chasababisha matatizo, ukiondoe pale mahala ambako kwamba ndio sababu. Huyu kijana sababu yake ya kuvuta bangi ni hii maskani, peleka mahali ingine. Huyu kuiba ni hawa marafiki, muondoshee hao marafiki. Huyu kutongoza ni hawa mabinti hapa ambao hawana heshima, hawana haya, mpe mke. La yusjununnahu ila hin. Kwa nini waliamua kumpeleka jela? Sababu tukimtoa kabisa tukamwambia kazengee kwenu, tutampenda. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kuwa ampendaye hamuyui uko wapi. Ni afadhali na yuwa uko jela, lakini bado yuko. Sasa nende jela, mimi naweza kwenda kumwangalia, nikitamani nitakwenda kufanya nini? Kumuona. Waarabu kwambia kherishi kama mashi, fadhali ngaa nitapata kumuona, nitapata kusikia habari zake. Lakini tukimtoa moja kwa moja au tukimuua, nami nampenda. Wote walikuwa wakimpenda. Aziz Masri yule mzee akimpenda kwa sababu alikimshauri katika mambo mengi, na mwanamke alikimpenda. Mwanamke alikimpenda kwa mapenzi, mwanamume alikimpenda kwa aklia na abkaria, ugenius na ukleva na ujanja na uhodari na ushupavu aliokuwa nao na akili panufu ilikuweko kwa Nabii Allah Yusuf. La yusjununnahu, watamtia sijin. Sijin ni nini? Jela ilikuwa imewekwa, hii jela ni kitu kiliko zamani sana, na ilikuwa lengo la jela ni haya ndio malengo: habsul masjuni litaqyidi harakatihi fil wujudi, yule mfungwa asipate movement yoyote katika ile sehemu alokuweko, yani ni kumkosesha freedom. Na jela ilikuwa ni maamuzi hutukuliwa na hakimu, akiangalia huyu ni lazima kidogo akose hii ni freedom alionayo, atatia akili. Hii freedom ndio inaumuharibu huu uhuru basi. Na mpaka leo ulimwenguni kuna jela moja tu, nimesahau nchi gani, jela hiyo watu huomba kwenda kufungwa, Manake jela hiyo ni hoteli nyingi, hakuna starehe zilizoko kwenye jela hiyo. Tatizo hupati ile nafasi tu kwamba leo nataka kwenda bichi leo, Lakini puli wanayo, gym wanayo, boli wanalo, basketball wanalo, TV wanazo, kila mtu lala rumu yake, hufuliwa nguo na ni jela. Waambiwa hiyo ndiyo jela ambayo ni opportunity watu huitafuta, kwa sababu kula ni menyu. Waweza kuwa wewe siku zote upiga sima na uko nde, lakini ukiingia jela ukataua chakula utakacho, taka seafood, taka nyama ngamia utaipata hapo. Iko jela moja katika ulimwengu namna hiyo, na iliwekwa hii jela, lengo na madhumuni ni kumfanya mwanadamu aelewe kwamba mimi ni kuna makosa fulani nikiyafanya itanibidi ni ukose uhuru ambao kwamba na mambo ambayo nikiyafanya naweza kuyafanya nitakavyo nitakapo wakati wowote, bora nisimkosee mtu. Sababu jela ni nidhamu. Wakati wa kulala utalala, utakwenda kitandani hata kama huna usingizi, na wakati wa kuinuka utaamshwa hata kama si wakati wa kuinuka. Chakula masaa ya jela si masaa yako wewe yandaa. Leo wewe ukitoka hapa, kuna watu wakitoka kuswaliisha ataka adirike chai mezani. Jela 12 wewe utapewa kula, hata magharibi haiadhiniwa, hata kuku hawali time hiyo, utakula. Sasa ilikuwa imewekwa ni kukudhibiti kwa namna watakavyo wao, sio kwa namna uliozoea wewe. Na lengo na madhumuni wameweka namna hiyo ili kukutishia wewe usije ukayafanya yale mambo ambayo kwamba yatakusababisha wewe kuenda jela. Lakini Uislamu ulipokuja ulikwenda na system ya jela aina tofauti tofauti. Hii ilikuweko ya kumfunga mtu msikitini, na kusudi, lengo na madhumuni. Ndio kaona zamani sisi tulikuwa tukisoma, mara ukipewa adhabu yeo hutoki, yeo talala chuoni, yeo leo hutoki, leo wenzako watakwenda kuteza saa 10, wewe hakuna. Na vijana wa zamani ilikuwa hakuna kitu kizito kwetu sisi kama kutukosesha kwenda kuteza. Na alikuwa si matezo haya kusema kushika kwenye TV ukasimama, tezo ya tajasho alikutoki, ima ni kwenda mbio na punda, au kwenda mbio na mipira, au kwenda mbio baharini. Yani matezo yote ambayo kwamba yamfanya mwanamume mwili wake uweko. Yo, kuna vijana hawayajaliwa hizi tanga zao za mikono hata kushururuka na jiwe. Yeye ni kushika remote tu na simu, kuingia kwenye simu kama utizie zidude muwe mimi unena muua nani huyu? Subhanallah. Hawana matezo yale ya kiume. Maana matezo yale yale mwanamke pia hayaweza. Lakini nenda ukapanda minazi, nenda ukaoge baharini, nenda ukaturie, ushike punda wa watu. Punda mwenyewe humjui, hutusa hatusi, na mwenyewe hujui atapambana na wewe apambane na wewe, hamu ikushishie. Tena kama sisi kule tulikuwa tuna maradhi mabaya sana. Wakati mmekwenda kupanda punda ukiumia hakuna atakayekuvunta, msafara hauakhirishwi, utarudi wewe na mkono wako peke yako. Hakuna imani. Yani ni kiapo ulikuwa akila kwa ule kamanda, wala ukishikwa hutoi huneni. Ulikuwa na nani? Sikuwaona kina nani. Ah, nimetoka muini pamoja. Manake ukinena ndio basi utukuliwi tena siku ya pili. Na ilikuwa tukitukua ahadi kweli kisawa. Kwa nini? Ni tabu, lakini tuona raha katika yale matezo ya kiume. Lakini sasa subhanallah, ni hao wanaume uteza matezo kata kiuno. Subhanallah, la ilaha illa. Wana haki wakikata kile kiuno, si vaa suruali zikawa bana ziuno, fanya hiyo sasa kiuno uonyeza. Astaghfirullah, watu epushe na mara. Uislamu ukaja na system mpya ya jela. Moja katika system iliyokuja nayo Aliyoiweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wewe uweko waishi na jamii, lakini uko jela, huna ruhusa ya kuzungumza na yote. Hey, msizungumze naye huyu. We, yani wewe waja msikitini, waja darasani, huna ruhusa ya kuzungumza na mtu. Wewe zungumza naye, yeye hakujibu, hakusalimii, hata ukimpigia salamu. Akhi, maisha mazito haya. Angalia system ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. We toka, ukienda sokoni, bwana nataka kadhaa, hakuna anayekujibu. Huuzi, hununui. Kama walivyofanyiwa wale watu watatu, wale wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat bihimul ardu bima rahubat, ha? Hatta idha dhaqat alaihimul ardu bima rahubat, ardhi sura ilivyokuwa pana waliona dhiki, hakuna ruhusa. Ka'b bin Malik wa Mararata bin Rabi' al-Amiri na Hilal bin Umayya al-Waqifi, hawa watu watatu hawakwenda katika ghazwati Tabuk. Wanafiki walikuja wakatoa udhuru. Mnahitaji udhuru? Excuse, ah? Excuse. Wakamwambia Rasulullah, sijui mishamba limeshakuwa na mayonda ni hawa. Mwenye mayonda manyani, mababuni yale. We huko mambo kazi au siweko si watayala mahindi yote. Kila mwaka toa sababu, uchumi, kuna corona, kuna kadhaa. Almuhimu kila mwaka toa sababu zake za urongo. Mtume akamwambia hamna neno. Hawa watatu hawana sababu ya msingi, hawakwenda tu, na wakaya wakazungumza ukweli wa mambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena wakamwambia, ya Rasulullah, kama ni kukuambia urongo, twaweza kukuambia urongo tukakupangia sababu hizi na hizi na ukatukubalia. Wajua hakuna kitu rahisi, sikia kwa makini hapa, hakuna kitu rahisi kama kumdanganya mkweli. Sijui umenifahamu? Hakuna mtu aweza kuambia simekwambia mimi nitampanga chapchapu leo. Mjinga si yeye, mjinga ni wewe. Mkweli ni rahisi kumdanganya, lakini ukisikia mtu kwamba ule hadanganyiki, yule naye ni mrongo. Ukimuona mtu hadanganyiki, jua na yeye nani ajua zile ndia za urongo. Lakini mkweli miskini, kwa sababu ana tabia kila aambiwalo huona ni kweli. Lakini mrongo hata kweli akiambiwa, hata akiambiwa baba leo nakwenda Fort Jesus kuoga maji chumvi, kweli atakwenda kuyaonda, kwa sababu yeye ana tabia kunena urongo, haamini chochote. Hata akiambiwa maji ya chumvi ni maji ya bahari ni chumvi, atakwenda kuyaonda. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mkweli zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeye ndio as-sadiqul al-amin. Wakamwambia sisi twaweza kukwambia urongo, lakini la, sisi tutakwambia ukweli. Wakamwambia ukweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia basi ketini mpaka Mwenyezi Mungu ateremshe wahi tujue uhakika wa mambo yenu. Wakaanza mwanzo kufanywa ile alhijru sihi, kafyu. Lakini kafyu hii sio wasitoke, wao wako ndani ya mji lakini hawazungumzi na walio ndani ya mji. Yani wakaekwa quarantine ya kutotangamana na watu kimazungumzo. We ndo swali na sisi, lakini humsalimii mtu, salamu alaykum, hakuna anayekujibu. Ukimuuliza mtu vipi hali, hakuna anayekujibu. Hata wenyewe wasema kwamba walikuwa tukija mbele ya mtume tukisema salamu alaykum ya Rasulullah, umwangalia atatetemesha midomo, hatuoni kitu. Miskini man. We, hii ni jela ngumu baba. Mwisho ikafika sasa wakaambiwa na wake zao khalas, quarantine. Yani hakuna tena kuwapa waume zao service yoyote, wawe mbali mbali ngoma, hata kuwapikia. Sasa katika hawa watu watatu Wawili walikuwa kidogo wajiwezaweza, watu wawili haiyambo katiti katiti, hali yao ya kiafia ni mmoja miskini ilikuwa ni mtu mzima, hata ilo hoyo mke uketizie nayo ni hiyo, kama huba huna hisani hukumbuki, ilobaki ni hisani tuye na mkewe. Wajua si ukione usione mzee uende na mkeo na salala mzee ule paka leo ana mke. Yaani si kila umuonao wewe mwanamke basi ataka kulala kufanya tendo la ndoa, la, kuna wengine ni kukumbuka ile hisani ulionayo, lakini hata hahitaji kamwe tendo la ndoa. Mke wake akamwambia, bwana, ndiyo mtume amekukataza, lakini hele mueleze, mwambie wewe huna tena hamu ya wanawake, wewe wataka mimi nikupikie tu, nikukupikia na kukufulia. Akamwambia, sikiliza, maadamu mtume amenena tuepukane, tuepukane, hakuna haja kurudi kumwambia sijui mtume hivi sijui bas wewe nenda zako kwenu mpaka Mungu atakapokuleta nini wahi. Hii ni moja katika sijini. Tumefahamu hapa maana ya sijini, system mpya iliyokuja nao katika Uislamu, lakini hakuna tena sasa hii. Na hii ndio sijini mbaya, hii ndio jela mbaya, na hii ndio jela peke yake. Mkitaka kumtia mtu adabu ni hii. Akija hakuna zungumza naye, akija lazima anyoke. Jamaa, kuna nini? Jirakibishe, jitengeneze, waila hatukutaki tena hapa sisi, tumechoka na wewe. Asisaidiwe, asiulizwe, akiuliza asisikilizwe. Lakini tutabaki tukilalamika, lakini wakituita tumo ndani. La yusjununahu ila hin. Kilma cha hin katika lugha ya Kiarabu huja kwa maana tofauti tofauti. Hin huja kwa maana masaa 12. Fa subhanallahi hina huja kwa maana asubuhi, wa hina tumsun huja na kwa maana ya usiku. Hin huja kwa maana miaka 40. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an, miaka 40. Hin huja kwa unlimited, muda usokuwa na maalumu. Fa amanu bihi famatta'nahum ila hin, khalas, muda usokuwa na, yani peponi huko kustareheshwa hakuna time.
والحين هذا مختلف سبحان الله.
Hiyo hiyo hin imekuja hin, lakini maana tofauti. Hata kuna bwana mmoja alimwambia mke wake, talaqtuki ila hinin, nimekuata wewe ila hin. Kama kumwambia mtu mkewe, nimekuata wewe mpaka muda fulani. Hao muda fulani ni muda gani? Siku, miaka, ndio maisha. Hapo ndipo wanazuoni wakaiangalia Qur'ani. Hii nimeizungumzia, kuna wale siku moja, kwa sababu yani ni mchana mzima, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema fa subhanallahi hina tumsuna, asubuhi, wa hina, yani siku moja, asubuhi na usiku, hiyo siku kamili, yani utakaa muda kwa siku moja, baadaye wafaa kumregelea. Wengine wakachukua miaka 40 wakasema kwa sababu Mwenyezi Mungu asema hala ta'ala linsani hinun min ad-dahri, miaka 40 lam yakun shay'an madhkura, hakuna kutajwa binadamu kabisa. Wengine wakasema ndo hamufai tena kuregeleana, ndo wakachukua aya fa amanu bihi famatta'nahum ila hin, maisha hakuna tena, khalas, kila mmoja angalie mwenzake. Nabii Allah Yusuf akatukuliwa akapelekwa jela. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia wadakhala ma'ahu sijna fatayan. Kabahatika sasa kule jela kaingia na wenzake wawili. Haimaanishi ma'ahu ma'iyata, yani yeye aliingia jela na wale wawili na wao wakawa wenye kuingia jela. Dakhala ma'ahu sijna fatayani, hawa ni fata, Hutumika kwa barobaro, fata hutumika kwa mtumwa. Sami'na fatan yuqalu lahum Ibrahim innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Fata, ujana. Na nyuma pia tumesoma kule mraatul azizi turawidu fatahu, fata kijana chake. Kwa hiyo fatahu ya kwa maana mtumwa, fata pale ule ni mtumwa wake, huya kwa kijana na huya kwa maana ya nani? Mtumwa. Wadakhala ma'ahu sijna fatayan. Hai. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra. Qur'ani na maajabu. Yani walipoingia tu, hey, mimi mmeota hugema. Kimombasa utanena yeye kugema? Hakuna Kimombasa. Mwenye maana kugema? Nyimo yo kugema patroli. Hugema tembo. Lakini huku si kugema. Hawa walikuwa hawagemi. Hawa walikuwa wakiroweka na wakikamua, kwa sababu tembo lao lilikuwa ni la zabibu, na mizabibu haigemwi. Igemwao ni mitende, igemwao ni minazi, igemwao ni mikoma. Na hii ni mitatu hii, ni hakuna tembo bora kama la mkoma. Ndio tembo hatari, hushinda la mnazi, hushinda la mtende, hushinda kwa yote. Likiwa tembo ni tamu kushinda la mnazi, kushinda la mtende. Na likiwa la kulewesha, hulewesha kweli, hukushika paka miguu. Inni a'siru, asr ni kukamua, na ndio ule wakati wa alasiri ukaitwa waktul asri, ni wakati umefanya nini? Umekamuliwa mdogo kweli. Pengine ukiangalia kiuhakika alasiri ni mrefu kushinda magharibi, lakini kwa kuwa uko ndani ya wakati wa mtana, ukikompea mtana yatakiwa time iende. Unajua hii magharibi imewekwa, lengo si magharibi, lengo ni swala ya isha, lakini hii magharibi ni kama transit, kuweza wewe uswali magharibi ukae usubiri na isha, na umetoka kazini, na kazi wakati wa Mtume swalla sallam hakuna hata mmoja alikuwa uketi kwenye kiti akapokea senti ngapi, bei gani. Kila mmoja hula dharubu, kila mmoja kazi yake ni kazi ya nini? Ya kiume. Hakuna kazi zitanga ukiziangalia ukishika yao soft, manake tongo yao ukimpa mkono wa kiume na mkono wa kike hawezi kutofautisha kana hili kono la kiume hili. Ha. Yote mikono laini. Lakini zamani ilikuwa kwa mtu ukishika, angalia ule sahaba Mtume swalla sallam alimshika mkono akamwambiaje, hunu ni mkono aupenda Mwenyezi Mungu. Manake alipoushika akiangalia kono limemea ngudi, aweza kushika kala moto namna hiyo, akamwambia shika. Lakini mikono ya sasa imekuwa soft laini, mkono wa kike na kiume ukipapasa hujui tofauti yake ni nini. Sasa Qur'ani yatuambia kwamba qala ahaduhuma, mmoja alimwambia kumwambia Yusuf. Hai make sense kwamba kuingia tu kumwambia, ina maana waliketi na Yusuf wakamzoea Yusuf, kwa sababu kikawaida huwezi kwenda kumuelezea mtu jambo lako mpaka uwe umeona huyu mimi nastahiki au mimi nafaa kufanya nini, kumuelezea. Na cha masikitiko, kuna watu ndani ya familia wao wajifanya ni malida. Ukitaka kujijua wewe katika familia ni mtu kiasi gani, jiangalie waelezewa mambo kiasi gani. Hichi ndo kichukue kipimo. Kwa nini wewe uko na watu wenda kutukua ushauri kwa wengine? Wewe una faida gani? Kama kweli wewe ni wewe, ilikuwa yatakiwa wanao wakushauri wewe, Mkeo wakushauri wewe, ndugu zako wakushauri wewe. Ukubwa si wa miaka, miaka wenyewe hukwambia is just a number, ni nambari tu, lakini ukubwa ni wa mambo. Wewe katika jamii waangaliwa kiasi gani, watambulika kiasi gani, wenye matatizo wakurudia wewe kiasi gani. Sasa hapa wanazuoni watuelezea kwamba katika hii aya ni kwamba walikaa na Yusuf, walimpeleleza Yusuf, wakaweza kuona huyu astahiki sisi kwenda kumwelezea matatizo yetu. Wakati utakapokupata mtu wa kuelezea matatizo, usiwe na kibri. Jua Mwenyezi Mungu amezilainisha nyoyo mpaka zikaamini kuja kukuelezea wewe, si yoyote. Ukumwona mtu mpaka mimi. Kwani Mwenyezi Mungu ndo aoneshaye? Kwani Mungu amekuona yeye bila irada ya Mungu? Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Wa amma saila, usimfukuze kwa sababu alomuonesha kuja kwako ni nani? Allah. Kulikuwa na wangapi? Msikilize, msikilize kwa makini. Qala ahaduhuma inni arani asiru khamra, mimi kazi yangu ni kutengeza tembo, nikampelekea mfalme. Mfalme kazi yake akawa ni kuipiga tembo tu, yani kazi yake ni khamar. Wafalume wana kazi, yani kuna mtu kazi yake kumwetea mai tu akanwa mma, siuita mma. Waqala al-akhar, na mwingine naye akaona na mimi pia nastahiki kumwelezea huyu. Inni arani, mimi nimeota kwamba najiona, ahmilu fawqa rasi khubzan, khubza, mimi nabeba kwenye kichwa changu mkate. Yani kuna mkate uko ndani ya kimanda, kina kile kimanda mmekiweka yula nini kitwa. Sasa lilonishtua, takuluhu tairu, kuna nyuni wamekuja wanakula ile mikate juu ya kitwa. Sasa haya maelezo, lengo lake, makusudio yake, nabina bitawili, hebu tupe tafsiri yake, tuelezee maana yake. Na hapa yatuonesha hii aya kwamba yatakiwa ukiwa una jambo ambalo kwamba la kutia shaka, zengea mtu akuelezee maana ya lile ulilokutia shaka kwa kile ulochio yafaa, si lazima. Manake kuna watu utafikiri mitume akiota ataka tafsiri yake, lakini pia itatupa maana hapa ni watu gani wa kuelezewa na ni ndoto aina gani na ni ndia gani. Nabina bitawilihi, hebu tufasirie, hebu tuelezee tafsiri yake ni ipi? Kwa nini mwataka mimi niwaeleze? Inna naraka minal muhsinin. Usitake kupewa nasaha, usitake kuelekezwa, usitake kupewa ushauri, usitake kufasiriwa ndoto, ila kwa ule mtu ambaye kwamba wewe unayo itikadi kwa huyu kwamba mtu huyu ana sifa hini. Ni sifa gani? Minal muhsinin. Walimjuaje huyu ni muhsinin? Kwa matendo aliyokuwa akiyafanya. Wengine watuambia la, kwa dhamiri iliyoko ndani ya kila moyo wa mwanadamu. Wajua wanadamu wengi hujidanganya. Kuna watu, na ndio ukaambiwa usighurike ukaona watu kupigia makofi. Henda si wewe hawakupigii makofi wewe, wala hawakutambui wewe, ni hicho kilioko mfukoni kwamba unacho. Sasa ukiwa huna, hakuna atakaye kukupita. Na wao wayua kweli na wayuwafika na wana hakika kwamba huyu si mkweli, lakini sisi hatumtaki yeye, si twataka kile alonacho yeye.
Kuna watu leo wapigwa makofi, lakini kesho atapita ule ule barabarani hakuna atakaye kupigwa salamu. Salamu aleikum boss. Kwa sababu tulitarajia atatupa, sasa yeye amekosa kitakacho, hana hatotoa tena chochote. Ndio sasa hata salamu hatukupe. Basi nipeni salamu nga bure. Subhanallah. Dhamiri, ndugu zangu, dhamiri haisemi urongo. Sababu gani? Sote twaelewa hapa, jela ni mahala pa kuingia watu wa aina gani? Wahalifu. Au umesikia jela uingia watu wema? Haingii jela ila ni nani? Muhalifu. Au kwa lugha fasaha, haingii jela ila alopatikana na kosa, sawa lile kosa la kweli au la kubandikwa. Wama aktharuhum, na wengi sana wako jela kwa makosa ya kufanya nini? Ya kubandikizwa. Wengi sana miskini. Lakini alokubandikia yeo atakubandulia kesho, usijali wewe. Yesu amekubandikia hapa, ndio kukutolea huko. Huko si wewe utakayekubandikia, kwa sababu tayari mwenyewe ashajibandikia yeye. Kile alokubandikia wewe, dharubu utakazokuzila ni yeye atakaokitukua kule yeye mwenyewe kwa mikono miwili. Mwambie bwana, mimi nilikuwa na pepo, nataka itukue wewe, sio kaitukue, ni yako wewe. Kwa nini? Sababu mimi nilikutia jela. Lakini wale wanaonana kule jela, kumbe ule pia jambazi. Kila muonao mwendani wako nena, sijui amefanya kosa gani na yule metro huku naye. Ulimwengu hada, dunia hada, ulimwengu shujaa. Na uliko kumuona msikitini hatoki, kumbe naye. Lakini yawezekana wale walioko jela, mmoja akasema huyu angaletwa hapa, mimi sikubali kwamba huyu alikosa, mimi sikubali huyu aliiba. Hukubalie wewe, dhamiri yangu haikubaliani hata kama majaji 10 wamemhukumu. Sasa ndio hapa Qur'ani yatuelezea kwamba saa ingine dhamiri ndio kitu muhimu sana. Mtu aweza kukwambia mimi sikupendi, lakini wewe kila ukiangalia ndani ya moyo wako, huyu hata hajasema ukweli. Ukweli wa mambo anipenda kama mimi ninavyompenda. Dhamiri sio mato. Mato yaweza kukudanganya. Mato yaweza kukuonesha kwamba yule hakutamani, lakini kukupenda moyo. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambiaje, istafti kalbak. Mara nyingi uliza moyo wako, huu vipi? Huu namna gani? Ni kweli? Moyo hautokudanganya, utakueleza kweli. Mimi nimekwenda tu, lakini moyo wangu mimi bado bwana hujatulia, moyo wangu mimi bwana hujampenda. Kuna mtu wewe utazaliwa naye, lakini moyo wako kisura unavyojaribu, na mtu from nowhere ametoka, hujui ametoka wapo, ukajiona wewe roho yako imejikuta uwe mbele yake, waona raha kumsikiza yeye, waona raha kumuona yeye, waona raha kupambana na yeye, waona raha kukaa na yeye, bal waona raha kunasibishwa na yeye, na si kwa malengo mengine. Lau ukaulizwa kwa nini, akupa nini, basi tu roho yangu. Maana kuna wengine leo utaona wamejipa jina fulani Izudin, ni kwa lengo tu, kipindi chake kikiisha na lile jina pia atalifuta. Kuna watu wamejipa majina ya magavana, majina ya mapresident, majina ya wachezaji mpira. Ule mchezaji akijiuzulu basi haitwi tena. Sasa siku hizi si Ronaldo tena. Sasa mbona wewe ni Izudin mpaka kufa ni Izudin? Wewe utaitwa Hashim mpaka lini? Hashim. Lakini kuna majina watu huipatika kwa malengo, na ikimalizika utamwona bap, maisha ibadilisha ile. Kwa sababu nini? Dhamiri yake haimwambii, yamwambia huyu si mkweli, lakini makhlasa bana, watatuishi bana. Angalau mtu akitu huyo ndiye fulani bana, huyo tajina aitwa mtoto wa fulani huyo. Lakini kidhamiri yeye mwenyewe kweli aamini lile analolifanya.
Sasa usiyashangae ukamwona mtu yuko jela na akawa ni mwema. Uliza wewe katika dhamiri yako, wewe kubali kwamba huyu ni tuweni wa kweli. Na tumepewa nafasi katika Uislamu kutaka ushauri nyoyo zetu. Istafti qalbak, tena mara tatu. Wa in aftauka wa aftauka wa aftauka. Hata watu wakakuelezea hili na hili na hili na hili, lakini rudi kwenye moyo wako. Haya, ni kweli, lakini mi moyo wangu bwana hujatulia. Inna naraka minal muhsinin. Hapa tumesema almaiya walioingia nao hapa ni maia ya kuwa wao walikuwa pamoja ndani ya jela, na hawa sababu ya kutiwa jela haya majumba ya kifalume yana dharubu. Hawa walikaa, ule mpika mofa ule alimtiatia bwana, angalia, wajua huyu kiongozi tulionao ndiye akumaliza sisi ni rahisi, hakuna uwezo wa kummaliza kama sisi. Mimi nina sumu nimeitengeza nzuri, mitatia kwenye chakula na wewe tia kwenye, isipomshika ya kula itamshika ya, utaokoka na zitu hizo ziwili. Sawa? Bwana tusifanye. Bwana we tufanye bwana. Kuna bwana ametukubalia hoyo, yeye akishika yeye, si akifa huyu itakuwa ashike yeye, akishika yeye si tutapata tamaa mbaya. Waswahili kwambia tamaa ilimuua nani? Fisi. Sisi hata ilimuua yeye, lakini ilimuua. Wengine wanena kwamba alimuona mtu tembea akaufua tole mkono akana utaanguka sasa, utaanguka sasa, siona mkono. Maanake kitu kikiwa cha lega lega namna nini, maanake mwambia kile cha lega lega sasa yeye kitafanya anguka. Sasa fisi akana ule mkono lega lega sasa yeye utaanguka. Kamfuata mpaka kafa kwa ndaa. Ala kulli hal, yule bwana akawa hataki, huyu akamwambia bwana fanya, usipofanya ujue akifa na wewe tutakumaliza. Kabidi na ule atie ile sumu. Ule mwenye kazi yake ni kutengeza nini? Tembo. Wakampelekea ule mfalume. Na mfalume ilikuwa kawaida yake mwanzo alikuwa akinwa, kisha ndio kupata nafasi akala. Hata wenyewe wasema kwamba ni uzuri mwenye katika kula kwanza unwe hata kama ni nusu glasi, na kama waweza upige glasi nzima ya maji kisha ule. Wakati wa kula usinwe mpaka umalize tena uteremshe, basi hutopata matatizo ya choo. Kiwa chakula chako kitaanza na maji, kisha chakula, kisha maji. Lakini Qur'ani imekuja kulu washrabu, ule msiwa nena ila dafu dafu, mwanzo utaanza shrabu kisha ndo pate chakunwa. Kulu ile haikuja kwa mpangilio wa kula, manake haziwezi zile aya ziande kwa pamoja zote. Ni kwamba ruhusa ya kula na ni ruhusa ya kunwa. Bwana walipompekea, wajua tena asozoea mabaya, roho haimpi kufanya ubaya. Memchamtilia sumu ule bwana kushika ile glasi, ule aliruka, usinwe ina nini? Usinwe tu, ina nini? Shati unambie kunwa wewe. Ndio kule jela ukipeka chakula uambia mwanzo kata wewe ufanye nini ule, ukipeka juisi, sababu walikisoma hichi kiswa cha huyu aloingia jela, aliingia kwa nini? Kumtilia mtu mwendani wake chakula kwenye sumu. Basi kila jela ukipeka chakula mwanzo. Alipoambiwa kunwa wewe akashindwa kunwa, ikabidi anene ukweli. Lakini sasa tutajuaje kama manake yeye alisema si mimi, mimi nilikuwa sitaki, ni huyu amenilazimisha. Nyote mtakwenda wapi? Kisha tutafanya uchunguzi. Wakaenda ndani. Sasa walipokwenda ndani Wakakaa ndani siku za kukaa mpaka wakaja wakaiota hii ndoto. Walipoota hii ndoto wakaja wakamuelezea, sisi tumeota ndoto kadhaa kadhaa kadhaa. Nabii Allah Yusuf ajua kufasiri ndoto, ni hodari wa kufasiri ndoto, lakini mwanzo yataka uwape muda wale walokupa. Manake kuna tabia ya watu pia kuweza kuzua ndoto. Ame create tu ile ndoto, wataka kumjua ni kweli. Pili, kuna umuhimu wa kumsoma hali ya ule alokuelezea ndoto, na ndio ikawa ni tabu mtu akupigie simu, mimi naota kadhaa kadhaa, mimi sikujui ni vipi wala ni vipi, na lazima nikujue waishi kivipi vipi. Ndo ndia nyepesi ya kuweza kumfasiria mtu ndoto. Mwanzo ni kumuelewa hali ya ule aloota, ni mtu aina gani mwenyewe, mambo yake namna gani ye mwenyewe, mazungumzo yake kinamna gani, aishi kinamna gani, ana entertainment zake, apenda mambo gani, amefungamana na mambo gani. Sasa Nabii Allah Yusuf akawaambia, qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bitawili, kabla chakula hakijaja mtapata tafsiri yenu, siwe na haraka, nisubirini. Lakini angalia Nabii Allah Yusuf na hawa walokuja kumuelezea, ni lazima kutakuwa kuna alaka ya kuweza huyu kukubali kuwasikiliza, kama walivyokuwa na alaka ya tamkini ya kuweza kuamini kujieleza. Wajua nishati mambo mawili yapatikane. Sisi wenye matatizo tuwe tutaweza kukuamini, kukutrust wewe, tukuelezee yale matatizo, na wewe ni lazima uwe una kitu cha kuweza, ngoja niwasikilize. Wakikiona kwamba kuna kitu ambacho kwamba chastahiki wao kufanya nini, kukusikiliza. Lakini kwa nataka zenge mtu muelezee, wastahiki kuuliza. Akamsikiliza huyu, akamsikiliza huyu, na akaweza kuahidi kwamba musiwe na mimi, nitawaelezea hii ndoto yenu ina maelezo gani, ina tafsiri gani, ina habari gani. Insha Allah Taala kesho tutaangalia kabla ya kumuelezea mtu tafsiri yake ya ndoto, kitu gani muhimu watakiwa umuelezee anayekuja kukueleza matatizo yake. Usirupuke tu, hey, ndugu zako hao. Maana kuna watu akielezewa kitu, kuna ndugu yako na hakika hakupendi, la ilaha illallah, la taratibu. Wewe uzidisha ule moto, zada almau balla, ule unga usiuzidishe, zada tinu balla, ule unga usiuzidishe mai wenyewe mai ule unga wewe ndio uzidishe na mai, ila taratibu. Kuna watu taratibu, wateni, nitaangalia vizuri, nitawaeleza kwa vizuri, na ili uwajue wale hali utaweza ni kitu gani wahitajia kuelezewa. Insha Allah Taala kesho Mungu akituweka hai na uzima, usichelewe, tutakuelezea namna gani yatakiwa ueleze wale watakaokuelezea matatizo yao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Adhan.